Amekiri visa vingi vimesababishwa na fundi wasiojua kazi.
Kampuni ya Kenya Power imehusisha vifo vya ajali za umeme kwa utepetevu na fundi wa umeme wasiokuwa na ujuzi. Watu 345 wamekufa kutoka kwa ajali zilizosababishwa na umeme kutoka mwaka wa 2018 hadi Machi 2021. Watu 93 ni jumla ya vifo vilivyohusishwa na umeme Machi mwaka huu. Uunganishaji haramu wa umeme na ukataji wa miti ni baadhi ya vyanzo vikuu. Katika warsha ya uongozi wa serikali ya kitaifa katika chuo cha kiufundi cha Kisii, meneja wa Kenya Power wa masuala ya afya na mazingira John Guda amesema wateja wasio na subira wamependelea watu haramu kuunganisha umeme.
Most of these accidents, 74% of all these accidents, are because of unsafe practices from members of the public. The leading cause of public accidents is poor wiring in people's premises. People use Juakali electricians. We recommend that people should get licensed registered electricians.
Meneja wa Kenya Power alilaani wizi wa vifaa vya kampuni kwa mabodi yaliyohusika katika maungano yasiyothibitishwa na kufichua kuwa jumla ya watu 194 wamekamatwa na kushitakiwa.
The cartels doing this, and that's another reason why we are partnering with the NGAO. If you look at the chiefs and the assistant county commissioner, they actually know the people who do this, the cartels who know this, and they will help us in apprehending this.
Guda alisisitiza ahadi ya kampuni kuafikia lengo la upatikanaji wa umeme ulimwenguni ifikiapo mwaka wa 2022 na kuhakikisha wateja wa umeme wamepata huduma zilizoboreshwa kufuatia ukombozi wa ofisi.